Nzege kazi ngumu ngumu. Aha.
Sasa nikipakia zile kokoto imeshapata baraka.
Aha. Aha.
Anakuja mteja Mr. Jeshua kupakia, labda amepakia tilipu mbili.
Aha.
Wakati anapakia ile ya mwisho naondoka naye na hela ananipa pale pale kwenye kazi.
Aha. Na anakupakia. Anakupakia na hela amekupa mfukoni. Yaani unapanda pamoja na hela.
Amenipa mfukoni. Na ninakaa mlimani huko huko.
Aha. Aha.
Lakini nakuta nawashwa. Bwana tuondoke, mbona gari haitembei hii wewe?
Yaani nataka ongeze gia.
Nikifika hapo nishushe kwenye baa hii hapa.
Wapi hapo? Umu umu.
Humo humo.
Aha. Ndio.
Nimefika labda na 300,000.
Aha.
Wakati ninakuja kutoka saa 8 saa 9.
Aha. Saa 9 usiku.
Hiyo usiku hiyo.
Hasa rudi na nini?
Naweza kawa na vijana wale nao kunywa nao.
Wao wapo ambao wanakusindikiza mabodyguard. Aha.
Ndio.
Aha.
Na kunywa na kitafunio kikiwepo.
Aha, kitafunio. Eh.
Ukitaka ile pombe inoge, lazima uwe na kitafunio pembeni.
Aha. Aha.
Lazima kitafunio kiwe pembeni.
Ndio. Mm.
Kwamba kaa hapa.
Eh.
Na wewe chukua uendelee.
Amefanya kazi?
Wewe.
Hajafanya kazi. Eh, eh, eh.
Nakwambia ilikuwa ninapokuja kutoka pale nakikuta nyumbani, ngoja niangalie, nilikuwa na 300,000 jana.
Aha. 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 Unaangalia asubuhi saa akili imerudi.
Ngoja nikung'ute zile nguo ziko wapi.
Aha.
Nashangaa ngengere ngengere imeanguka shilingi 500.
Imebaki change.
Huku kuna shilingi 100.
Aha.
Sasa naanza kusema nirudi tena nikadai kwa yule mama.
Aha.
Yule mama tena niliongea naye anasema wewe napita hapa labda naenda kuchukua bidhaa fulani.
Sikujui. Aha.
Nashangaa anakula maduru hayo, wacha kabisa.
Ili ya maduru.
Alafu nakunda alema.
Sababu kula makagika sisi leveve.
Nakunda barema.
Eh.
Kufikira bera ndau likolo tukanywesa sige.
Eh.
Hey.
Aga mpango na wewe.
Iga mpango na nini ha?
Inayungi kangi au iyena?
Inayungi.
Inayungi kangi.
Inayungi.
Eh. Kwa hiyo mama makawe na mitala.
Kawe na mitala.
Aha.
Atije hapa nipo mimi.
Aha. Mhm.
Na mwenzio.
Aha.
Hii huko tuko kwenye biashara.
Aha.
Ukitaka twende na mimi.
Kwa hiyo wako kazini.
Wako kazini.
Ah.
Tunaenda raundi raundi.
Inosa kukuonela olusungu akutendela utofili nzege ufuluge imienda jisache hana bali ila wamapesela.
Wona gunywe ulolusuli.
Kwa hivyo wakati huo huo kali na kalaba huo sikali na kalaba umite moja kwa moja.
Imye na gitomwike.
Gitomwike. Ulosilonga. Winunga na kipwe haga shida na bebe.
Wina mapesa asikila ukuta mtu mchafu unaitwa switi.
Eh. Isa kama pesa.
Uona tie baba karibu. Tena kwa kukumbatiwa.
Eh.
Baba karibu.
Aha.
Amefika mfalme.
Sasa unashauri nini juu ya ndugu zako ambao mlikuwa mnashiriki pamoja pombe na starehe na wanawake hao ambao walikuwa unawashauri nini na hao ndugu zako wanawake ambao mlikuwa mnashinda nao?
Mimi nawashauri ndugu zangu wamrudie Mwenyezi Mungu.
Yes. Aha.
Huko mimi nasema bye bye, nilikuwa huko nimeteseka, hata
Amen.
vile vibanda nilivyojenga ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Zile change zilizosalia ndizo nilizokuwa nafanyia sasa mahitaji ili ninunue bate.
Yaani hivi change zilizotoka ba ndio utakuwa unaenda kujenga, yani kukusanya kuenda kujenga ibada.
Ukikuta kuna kashilingi 5,000 kana ngapi ndio naenda kuangalia bate iko wapi.
Bamwangwa madumu mbesi.
Mangwangwe tipu. Hey, tukimbile tumkimbilie Yesu nyela. Kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Kwa Yesu kuna raha.
Ndio.
Kwa Yesu kuna raha.
Ndio.
Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna kitu chochote katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen.
Na ninatamani nikashuhudie hata wachawi, nikawawekee mkono wakapone katika jina la Yesu.
Mungu akubariki. Ndio. Eh. Ndio.
Nakataa kwenda huko katika jina la Yesu.
Yes. Amen.